Yes bana, mtazamaji wa Biz Media pale pale ambapo unafuatilia kupitia mitandao ya kijamii, karibu tukuhabarishe kuhusiana na yale matukio mbalimbali ambayo yanajitokeza kupitia mitandao ya kijamii. E bana, siku ya leo taarifa kubwa kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na taarifa za majonzi kuhusiana na kifo cha mtangazaji wa Wasafi Media Dida Shaibu, ambapo tunafahamu alikuwa akiunguruma kupitia kipindi cha Mashamsham, ambapo Dida Shaibu kupitia kipindi hichi hapa alikuwepo yeye ndo mtangazaji mkuu, huku akiwa ana muunganiko wa mtangazaji Juma Lokole, lakini pia Ankali Mambi, bila kumsahau Idris Kitaa. Sasa taarifa za kifo cha Dida Shaibu zimeanza kusambaa jioni ya leo, huku zikiwa zikizungumza kwamba alikuwa akiuguzwa kupitia hospitali ya taifa ya Muhimbili. Sasa hapa nakwenda kukusomea kuhusiana na posti mbalimbali za watu maarufu kuhusiana na taarifa hizi hapa za kifo cha Dida Shaibu, mmoja kati ya mtangazaji nguli, lakini ni mtangazaji ambaye alijizolea umaarufu mkubwa kupitia mitandao ya kijamii, na hii inakuja kutokana na umaridadi wake katika utangazaji wa vipindi vya mwambao. Nazungumzia vile vipindi ambavyo vinazungumzia mziki wa taarabu Tanzania, mziki ambao unapendwa sana mitaa ya pwani na maeneo mbalimbali ya nchi ya Tanzania. Sasa hapa nakutana na Lily Ommy, huyu ni mtangazaji kupitia kipindi cha The Switch ya Wasafi FM. Yeye ameposti picha ya Dida Shaibu na kuisindikiza na ujumbe ambao unasomeka hivi: Da, kazi yake Mola haina makosa, pumzika kwa amani Dida. Ulipenda kufurahi maisha, ukujinyima, ulipenda kujipa raha wewe na mtoto wako. Zawadi kusafiri nchi mbalimbali, ulipenda vitu vizuri na ukuacha kujiongeza na kufanya kazi kwa bidii. Tumefanya kazi pamoja kwa zaidi ya miaka 14 kwenye media tukiwa Times FM hadi Wasafi FM. Umekuwa kinara kwenye tasnia kwa muda mrefu sana na umejenga heshima ya muziki wa modern taarabu, mduara, mdananda na hata singeli ilivyokuja. Umekuwa kimbilio la aina hiyo ya muziki. Umahiri wako wa kutangaza ni wa kipekee na umeacha pengo kwenye tasnia. Mwenyezi Mungu akujalie mahali pema peponi, akupe kauli thabiti. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. E bana, huu ni ujumbe kwa upande wa Lily Ommy, mmoja kati ya mtangazaji ambaye alikuwa na wakati mzuri katika maisha ya Dida Shaibu kwa sababu walihudumu kupitia upande wa media wakiwa pamoja kwa takribani miaka 14. Lakini hapa napo kuna posti ya Wolper Stylish ambaye huyu tunafahamu ni mwigizaji kupitia kiwanda cha Bongo Movie. Yeye ameposti picha ikimuonesha Dida Shaibu na kuisindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: pole binti yangu, Mungu akupe nguvu kwenye kipindi hiki kigumu. Bana, kupitia picha ambayo Wolper ameposti picha ambayo inamuonesha Dida akiwa na mtoto wake. Lakini hapa pia kuna posti kutoka kwa Baraza la Sanaa Taifa, nazungumzia BASATA. Nao wamesikitishwa na taarifa hii hapa na kuisindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: salamu za pole. Yo, huu ni moja ujumbe kutoka kwa Baraza la Sanaa Taifa BASATA. Lakini kwa upande wa mwanamuziki Zuchu kupitia lebo ya WCB Wasafi, yeye amekuja na ujumbe ambao unasomeka hivi: sisi sote marejeo yetu ni kwako wewe Allah, basi tunaomba utuchukue kipindi uko razi nasi. Ya Rabi, mpe dada yetu kauli na umsamee mapungufu yake. Hakika sisi sote sio wakamilifu, ukamilifu ni wa kwako peke yako ya Rabi. Bana, huu ni ujumbe kutoka kwa malikia wa muziki wa Bongo Flava Zuchu, ambapo naye ameonyeshwa kuguswa na taarifa hizi za msiba. Lakini kwa upande wa Rick Media, wao wamekuja kusindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: tazia kupitia ukurasa wa X na Instagram wa mtangazaji wa Wasafi FM Maulidi Baraka Kitenge ametoa taarifa za kifo cha mtangazaji mwenzake kupitia kipindi cha Mashamsham ya Wasafi FM. Bana, utaona kama umekuwa ni mmoja wa wale ambao siku ya leo amepita kupitia mitandao ya kijamii. Moja ya taarifa ambayo imekuwa ikizungumzwa kwa kubwa zaidi ni hii taarifa ya majonzi ambayo imeikumba tasnia kwa upande wa Wasafi Media. Bana, endelea kufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Jackson Jambele na hii hapa inaitwa Biz Online Media.